Mtoto wangu, wakati ukiwa umekula na mwenzako, ukimaliza hata kuchukua yale maji ambayo yalo ya kumuoshea mwenzako, ukachukua bakuli ukamuosha mwenzako mikono, wapata sadaka. Kwa hivyo usiwe tu umekula umeondoka, basi jua ya kuwa wewe utakapokuwa umekula na mwenzako, subiri, baada ya kumaliza chukua ikiwa ni jagi na ile bakuli lake la maji, umuoshe mwenzako. Watu watukulia ni adi tu, nafikiri watu wengi katika Uislamu hawaelewi kwamba ni mambo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika karamu hutukua kasaidia tu, uona ni ada tu, ameinuka, wazazi akiwaona wakifanya, watu wakifanya na ufanya, lakini kumbe ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati utakapokuwaosha wenzako ujue wapata sadaka. Kwa hivyo kuanzia leo usikubali kupitwa na sadaka kama hii. Jaribu ukienda osha wenzako ili upate sadaka kama hii. Hii ni katika mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Utakuwa umemjenga mtoto wako kuwa yeye atawakirimu wenzake wakati akila na wenzake.